Tena maishani mwetu. Lakini kama kuna mtu unayemjua, ama ulijua ulifanya makusudi au haukujua, unajua yuko nje ya kanisa ameanguka, huenda ametorosha, hata ukaona hilo ni jambo jema, hata ukadhani ya kwamba ni hukumu ya Mungu, tafadhali mwombee, mwombee. Tunapoomba Roho Mtakatifu leo, tutaomba kwa ajili ya wale waliorudi nyuma. Mimi siwajui hapa Nyamitaburu, lakini ndani ya nafsi yangu na Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba sisi sio wote. Kuna wengine tohara imewarudisha nyuma, kuna wengine kutoroshwa au kutorosha kumewarudisha nyuma, kuna wengine mimba zimewarudisha nyuma. Maanguko ni mengi, maana matego ya shetani ni mengi. Tutaomba kwa ajili ya mtu mmoja aliyerudi nyuma. Takualika katika dakika moja, inamisha uso wako uombe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bwana akupe Roho Mtakatifu. Lakini ninakuomba yoyote unayemjua aliyerudi nyuma, hebu peleka kumbukumbu zake kwa njia ya maombi mbele za Bwana. Hayumkini kabla ya kambi hili kuisha, furaha yetu ikakamilishwa kwa mmoja kurejea kwa Bwana. Baba mwema, rafiki yetu, utukuzwe wewe Maulana, muumbaji wa mbingu na nchi. Asante kwa neema ya jioni ya leo katika vilele hivi vya siku hii, maana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi, umetutendea mema Bwana, tunakushukuru sana. Asante sana kwa ajili ya huduma ya neno kupitia watumishi wako ambalo tumelisikia kama ulivyowatuma. Baba, ninaomba wajoli wako ukawabariki, lakini kila neno walilolisema kaifanye mioyo yetu kuwa udongo mzuri utakaopokea neno hilo na hatimaye likazae matunda katika maisha ya kila nafsi. Lakini nakushukuru kwa ajili ya huduma njema ya kwaya. Tumekuja hapa waimbaji wakaleta nyimbo zenye jumbe mbalimbali. Tafadhali Yesu, naomba nao wanakwaya wote ukawabariki, hata ujumbe uliosikika ikiwa ni kwa sisi tulio karibu na hata wale waliokuwa mbali. Ninaomba uendelee kutengeneza mvuto wa taswira njema katika mioyo yetu, ili Baba tuokolewe siku moja. Kila aliyeko katika viwanja hivi, Yesu, ninatamani ukamsaidie ili siku moja tukakuone katika uzima wa milele. Lakini leo katika jioni hii Yesu umekuja na ujumbe mwingine tena, ukitukumbusha juu ya vile ulivyoitangaza hukumu kwa Edomu, Edomu waliofurahia anguko la Israeli. Baba, na sisi hayumkini tumekuwa tukifurahia anguko la ndugu zetu, tulifurahia anguko la jirani, tulifurahia anguko na mabaya yalipomkuta mtu fulani. Baba, roho hii mbaya tena kutoka kwa yule adui, tafadhali uikemee katika nafsi ya kila mmoja, hata pale tutakapojaribiwa, hata tukidhani ya kwamba ni hukumu yako Baba, ninaomba uturudishe mara, maana wewe ni Mungu wa upendo na wala hukufurahii kufa kwake mdhambi. Tusaidie katika jioni ya leo. Tunayo mambo mawili muhimu tunayokuomba Bwana. Tunakuomba Nyeshe mvua ya Roho Mtakatifu, maana mioyo yetu hii Baba haitoshi na hata hatuwezi kufanya lolote lililo jema. Tunaomba Roho Mtakatifu ukainyeshe mioyo yetu mvua ya masika. Roho Mtakatifu njoo ndani yetu. Mungu, tunaomba roho nyingine, roho bora iliyokuwa ndani ya Eliya, roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli. Hiyo roho bora ndiyo tunayoihitaji. Tunaomba Baba ututendee mema unapowakumbuka wengine, ukiwakirimia kipawa hicho, nasi hapa Nyamitaburo katika kambi hili usituache. Lakini jambo la pili ninalokuomba Bwana, tunao ndugu wengi sana wamerudi nyuma, wengine tunasikitika kwa namna walivyorudi nyuma, na hata wengine walikuwa ni nyota zilizokuwa ziking'aa ndani ya kanisa. Baba, unawajua watoto wako kwa majina. Leo tunaomboleza, leo tunalia kwa ajili ya hao ndugu zetu. Wengine ni watoto wetu, wengine ni wazazi wetu, wengine Bwana ni watu wetu wa karibu. Baba, haijalishi tulifurahi au tulihuzunika, na kusihi katika siku hii ya leo ukawafanyie urejeshwaji watoto wako, warejeshe nyumbani wote waliorudi nyuma. Bwana, furaha yetu ni kwenda na watoto wetu, furaha yetu ni kwenda na wazee wetu, furaha yetu ni kwenda na wote uliotupatia nafasi ya kufahamiana nao duniani. Baba, wewe ni mwaminifu, kama ulivyomrudisha na kumrejesha mwana mpotevu, fanya hivyo hata leo kwa ajili ya mtu fulani aliyerudi nyuma. Zaidi ya yote Bwana, tunakushukuru kwa boksi la maombi lililoko mbele ya watu wako, lina machozi, lina maombi na dua. Tafadhali sikia kuomba kwa watu wako jioni ya leo. Kwa kuwa umekubali tulitaje jina lako, ruhusu kila mtoto wako anapotoka katika viwanja hivi aende na baraka za siku hii ya leo, na ukamtangazie kufanikiwa, ukamtangazie amani, ukamtangazie uponyaji, ukamtangazie baraka zote maishani mwako, kwa kuwa tumeendelea kukuomba tukiamini kupitia Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. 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 Bwana na awabariki.
Amen.
Bwana akawangazie nuru ya uso wake.
Amen.
Bwana na atupe amani na kututunza hata tutakapoonana kesho. Mungu atubariki.